Asante sana. Mimi ninaitwa Mwalimu Enzi William Seme, afisa utamaduni, sanaa na michezo wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Ninashukuru kwamba mwaka 2024 tunakwenda kufanya jambo kubwa katika jimbo la Rungwe, maana kwamba Mheshimiwa mbunge katuletea neema sisi familia ya michezo, kwamba ilikuwa ni matamanio ya walio wengi na kwamba tuwe na mashindano ya jimbo, na kutokana na kilio chetu na maombi yetu Mheshimiwa mbunge kasikia na sasa kalileta jambo hili, na ninavyosema ni kwamba tayari tupo kwenye hatua sasa za utekelezaji. Maana hatua ya awali ambayo ofisi ya mbunge imeshafanya ni kugawa vifaa vya michezo ya mpira wa miguu katika vijiji vyote vya jimbo la Rungwe, na sasa sisi kama wataalam tumekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakwenda kufanyika kwa weledi mkubwa, lakini pia kwa kadri jinsi ambavyo tumetarajia yafanyike. Sasa katika utekelezaji wa jambo hili, kwanza tumeunda kamati ya mashindano ya jimbo ambayo mimi kama mratibu wa kamati hiyo na tutajumuisha wataalamu mbalimbali, lakini pia viongozi wa chama cha mpira wilaya ya Rungwe ambao tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba hizi timu zote zinapatikana. Sasa mashindano yetu yatafanyika katika hatua kuu tatu, kwamba tunaanza na hatua ya awali kwamba tuzipate timu ambazo zitatokana na kata. Kwa hivyo mashindano ya mwanzo yataanzia kwenye ngazi ya kata, amba huko kwenye kata sasa vilabu vyote vilivyoko kwenye kata vitaratibiwa vizuri na watendaji wa kata walioko huko watasimamia uratibu wa jambo hili kuhakikisha kwamba timu zilizoko ndani ya kata zinashindana, na zikishashindana tunapata bingwa mmoja wa kata. Sasa kata tunazo 29, na hivyo tunatarajia kwamba sasa hatua inayofuata itakuwa na timu 29 ambazo zimefuzu kuwakilisha kata zao katika mashindano haya ya jimbo. Na baada ya hapo tutakuwa sasa na kanda nne kwa muundo wa wilaya yetu au jimbo letu la Rungwe ambalo tuna kata 29, tutakuwa na kanda nne, na kanda hizo sasa na zenyewe zitashindana kwa mtindo wa ligi ambapo kila kanda itakuwa na timu 7 isipokuwa kanda C kama nitakavyoeleza hapo baadaye, yenyewe itakuwa na timu 8, ili jumla tufanye timu 29 zote ziwe zimeingia katika ratiba. Hasa mtindo wa mashindano utakuwaje baada ya kupata washindi wa kata? Hizi kata zetu zitashindana kwa ratiba ambayo tutaitoa, na kwamba kila kanda pia itakuwa na grupu na makundi mawili. Kundi moja litakuwa na timu 4 na kundi lingine litakuwa na timu 3. Lakini lile kundi linalosema la kanda C lenyewe litakuwa na timu 4 4 kwa sababu zitakuwa zimebalance, timu zitakuwa 8 kwa kanda C. Sasa washindi watakaopatikana hapo tunakusudia tupate kila group kwa kanda ipate timu 2. Sasa timu hizo 2 na grupu lingine ndani ya kanda hiyo moja timu 2. Kwa hivyo tutakuwa na timu 4, na kwa kuwa tutakuwa na kanda 4 tutapata timu 16 bora. Hizo timu 16 bora sasa zitakuja kucheza mtoano. Baadaye tutakuja kupata timu ambazo zitaqualify kwenda robo finali, yani timu 8, na nusu finali, na hatimaye kupata mshindi wa tatu na mshindi wa kwanza ambao watakuwa ni finalist wa mashindano yetu ya MWANTONA Cup 2024. Sasa labda nizitaje sasa kanda kwa faida ya wasikilizaji wetu na mashabiki wetu au wadau wa mchezo ambao haswa ndio walengwa wa jimbo hili la Rungwe. Kanda A yenyewe itakuwa na timu za kata kutoka Isongole, Ndanto, Swaya, Kinyala, Nkunga, Kiwira na Kimo. Hiyo ni kanda A. Na kanda B tutakuwa na timu za Rupepo, Ikuti, Ponjola, Lufingo, Malindo, Ibigi pamoja na Itagata. Hapo tayari tutakuwa na timu 7 katika kanda B. Na kanda C ambayo nilisema yenyewe itakuwa na timu 8 kutoka kwenye kata 8. Hii itakuwa na timu za kata kutoka kata ya Kawetele, Bagamoyo, Uliaga, Msasani, Makandana, Mpuguso, Kisondela na Ilima. Na kanda ya mwisho ambayo ni kanda D yenyewe itakuwa na timu za Bujera, Matwebe, Kisiba, Masukuru, Masoko, Suma na Masebe. Hapo tutakuwa tayari tumeshapata Timu zote 29 zimeingizwa katika ratiba. Na leo tulikuwa na hatua ya awali ya maandalizi ambapo tulikutana na watendaji wa kata zote 29, na ninawashukuru sana watendaji wa kata hizo 29, wote wamefika bila hata mmoja kupata uzuru. Hii inaonyesha kabisa kwamba wao pia wako tayari kuhakikisha kwamba wanashirikiana na Mheshimiwa mbunge kuhakikisha hii azma ya kufanya jimbo la Rungwe liendeshe mashindano haya linatekelezwa. Kwa hivyo tutakapoanza mashindano, na tumekubaliana kimsingi kwamba kuanzia leo watendaji wanakwenda kuziunganisha timu zao, kupeleka ujumbe kwa viongozi wa vilabu vilivyoko ndani ya kata zao. Na tarehe 24 siku ya Jumamosi, tarehe 14 siku ya Jumamosi ndiyo rasmi mashindano yataanza ngazi ya kata. Kwa hivyo tumetoa siku karibu 9 mpaka tarehe 23 mwezi wa 9 timu za kata zitakuwa zimeshapatikana ambao ndio mabingwa wa kata. Na hizo timu zikishapatikana sasa ndio zitaingia kwenye ratiba sasa ya zile timu ambazo tumesema kuingia kugawana katika hizo kanda 4 tulizozitaja. Na jambo zuri zaidi kwamba Mheshimiwa mbunge anasema pamoja na zawadi kubwa atakayoitoa kwa bingwa wa jimbo na mshindi wa pili na mshindi wa tatu, lakini pia hajaacha kwenye hizo hatua za kanda, kwamba kila kanda washindi wale washindi wa kwanza na wa pili wa kanda watapata pia zawadi. Na ninaomba nizitaje tu hizo zawadi kwamba mshindi wa kwanza wa kanda atapata shilingi 500,000 na mshindi wa pili wa kanda atapata shilingi 300,000. Lakini washindi wa mwisho sasa kwenye mashindano ya jimbo atakayojumuisha zile timu sasa tulizozipata, maana yake bingwa wa jimbo yeye atapata shilingi milioni 5 kama bingwa, na mshindi wa pili atapata milioni 3 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2. Lakini pia tutakuwa na washindi kwenye, watu waliojitokeza au zawadi za maeneo madogo madogo, ama goalkeeper bora, mfungaji bora, mchezaji bora, timu yenye nidhamu, mwandishi wa habari bora, lakini pia kituo cha habari kilichorusha matangazo kwa ubora na ustadi mkubwa, nao pia hawataachwa katika kupewa zawadi. Na Mheshimiwa mbunge anasema kwamba ameziweka zawadi hizi katika mtindo ufuatao, kwamba hizi kwa mshindi, mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, mwamuzi bora, nani, hawa wote watapata shilingi 100,000 moja. Lakini tunao pia kategori ya mashabiki bora, kwa sababu hizi timu zina mashabiki. Kwa mashabiki bora wao watapata shilingi 300,000, lakini pia timu yenye nidhamu yenyewe pia itapata shilingi 300,000. Lakini pia kituo bora cha matangazo ambacho kimepeleka habari, kimehabarisha. Wanakumbuka kuna mwandishi bora au mtangazaji bora wa habari za michezo hii ya jimbo, lakini pia tuna kituo bora, tuna vituo vyetu vya habari ambavyo tunavyo kwenye maeneo yetu, lakini pia hata vya nje tutaviangalia kwa kuvipima kadri ambavyo tutakuwa tumeweka vigezo vyetu, nao pia watapata shilingi 300,000. Kwa hivyo hizi ni zawadi kubwa na haijawahi kutokea katika jimbo letu la wilaya la Rungwe kwamba Mwantona sasa, Mheshimiwa Mwantona anakuja kivingine, anakuja kuwapa tabasamu wananchi wa Rungwe, hasa wapenda michezo. Kwa hivyo sisi kama familia ya michezo kwanza tunaanza kwa kushukuru kwamba hili jambo limetokea, na anasema hili ni endelevu, ameanza sasa na moto hauzimi, ataendelea nao kila mwaka. Sasa itakuwa ni mashindano endelevu na itakuwa ni program ya kudumu. Kwa hivyo mimi natoa tu rai kwa wananchi wa Rungwe, lakini wana michezo wa Rungwe, tukae mkao wa kula na kufurahia burudani ya michezo.